Swala la mikutano ya ndani halijapigwa marufuku kokote, lakini swala ya mikutano ya ndani kufanyika pia inategemea swala la ulinzi na usalama. Swala la usalama, jeshi la polisi linahusika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama kuna mkutano wa ndani na kama kuna taarifa ya uvunjifu wa amani katika ule mkutano, kama kuna taarifa ya matishio ya usalama katika ule mkutano, tunaweza kuintervene, tunaweza kuzuia kwa faida ya Watanzania. Sasa tunapokuwa tumezuia hata kama ni mkutano wa ndani, swala ni kuheshimu sheria. Inatokea baadhi ya watu wanapoambiwa hapana, kuna hili ambalo nafikiri litaleta uvunjifu wa amani, wale watu kwenye ule mkutano wanaanza kupiga kelele, wanaanza kufanya fujo. Unapofanya fujo, maanake umeshakuwa ni mhalifu. Umefanya fujo, ni mhalifu, na sheria iko wazi. Sisi tutakushughulikia kama mhalifu. Sasa hapo usilaumu jeshi, sababu umejiingiza kwenye uhalifu wewe mwenyewe, aidha kwa kujua au kutojua. Na hii mikutano ya hadhara, Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais alishaeleza wabunge wafanye kwenye majimbo yao, lakini lazima watupe taarifa wanapewa. Na mtu wa kupewa taarifa ni OCD. OCD mwenye himaya ile ambayo sheria imempa mamlaka ya kuhakikisha usalama katika ile wilaya. Sasa taarifa ile akiletewa, akiona kuna changamoto za kiuhalifu, atawajibu kwamba tulikuwa tunashauri 1, 2, 3. Sasa tukijibu naomba tueleweke. Tukiafiki naomba tueleweke, tukikataa tunaomba tueleweke. Na kama OCD amekataa, bado ana nafasi ya kukata rufaa. Lakini unapoenda tofauti na ukasema unafanya, manake ndio unasema unaingia kwenye kundi la uhalifu. Ukisha kufanya kuingia kwenye kundi la uhalifu, utapambana na vyombo vya dola tu vya ulinzi na usalama, hawatakuacha. Sababu sasa umekuwa sio tena mtu wa kufanya mkutano wa hadhara kwa nia njema, umejiingiza kwenye mapambano na jeshi la polisi. Kwa hiyo niwasihi sana Watanzania, swala la utii wa sheria ni la msingi, na siasa zinafanyika kwa sababu kuna amani. Wakati wa Kibiti sikuona mtu anakwenda kufanya siasa pale. Nitoe huo mfano mdogo. Sasa kukiwa na vurugu nchi nzima, hiyo siasa wataifanyia wapi? Na naamini siasa itakuwepo au watafanyia siasa kwenye uvungu ambao hakuna mtu atamsikiliza. Kwa hiyo kitu kikubwa usalama kwanza, haya mambo mengine yanakwenda. Kwa hiyo swala la utii wa sheria ni wa msingi sana. Wakitii sheria, jeshi la polisi hatutapambana na mtu. Lakini wasipotii sheria, manake lazima waingie kwenye mstari wa sheria na tutawashughulikia kama.